Nyinyi ni watu wa one term. Harambee! Harambee! Negua ati twauma bati nake Ruku no guka na niwarega na kigwanja. Nĩ mũkũmũthikĩrĩria? Nĩ mũkũmũthikĩrĩria? Tũraugire atĩrĩrĩ, mbia cia thirikari nĩ tũkũrĩa. Kweri au si kweri? Wanengerwo 200 ĩtia mbaranji ya 800. Wetia mbaranji ya 800. Ama namna gani? Ama namna gani? Marauga ati arĩ kũrĩa ndege rĩ, ndege mararĩba 300,000 wetha. 300,000 andũ ĩ? Ati lakini makinya gũkũ makiambia kũmava magana megana. Ati magana megana. Nĩ mũgwĩtia mbaranji ya 800. Harambee! Harambee! Thibitarĩ ina ndawa. Karinda karatinda gakiorora gũkũ thibitarĩ ina ndawa. Karinda akuĩte mũthemba ũmwe tu wa ndawa ũretwo mũthende. Nĩ mũkũnyua ndawa ya kweli? Mtakunywa hiyo ndawa? Mtakunywa hiyo ndawa? Harambee! Harambee! Mwe kwangwa ndakumoria nĩ mũkũthura mũndũ takethura. Ati mũthende ndena kura ya gũkũ. Wana mũka ndena kura ya gũkũ. Ati mwĩrĩ we na mũthuri waku na mwangia waku we. Ati mũthingatane mũthiĩte kũthura mũthende, shetani ashindwe. Nĩ mũkũthura mũndũ takethura. Nĩ mũkũthura mũndũ takethura. Tũrarĩa mbia na tũkĩmera one. Tũramera one. Harambee! Harambee!
Sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Vile vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Kule upande wa Kiambaa kulikuwa na kijana mdogo sana alichaguliwa mbunge wa kwanza wa UDA. That is how the Kenya Kwanza government was formed. Anaitwa Kawanjiku, kijana mdogo kabisa. Huyo ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa UDA wakaunda serikali. TNA tukiwa na Uhuru Kenyatta tukiunda serikali ya Jubilee, tulikuwa na mtu mmoja kule Ole Sakuda, Kajiado North. Huyo ndio mtoto wa kwanza wa TNA wa Jubilee tukaunda serikali. Leo tumekuja Mlima Kenya kutafuta firstborn wetu wa muungano wa upinzani, naye anaitwa Karis. Mtatupa huyu firstborn tarehe 27, mtatupa firstborn. Tukitoka Mlima Kenya leo hapa Mbeere North, tunaelekea Pwani Magarini kutafuta second born wetu anaitwa Kenga. Sasa tukitoka huko Ijumaa tunaingia Malava kutafuta third born wetu anaitwa Seth Panyako. Sawa sawa. Siku ile tutashinda wabunge hao watatu tarehe 27 kutoka mlima hadi Bahari Hindi hadi mlima Elgon. Kenya itaamini sisi ni one. Sisi ni one. Kasongo ameharibu elimu, hajaribu. Ameharibu matibabu, hajaribu. Ameharibu uchumi, hajaribu. Ameteka vijana wetu nyara, hajawateka.
Serikali ya Kasongo na kila kitu inaharibika kutoka kwa kichwa. Kwa hivyo Kasongo akili imeoza. Nikio kuna kutio radhi na mbere. Kila kitu unakuja hapa. Kasongo alisimama hapa mwaka jana. Leo wasema hiki, kesho wasema kile. Unakuja kuanzisha mradi wa maji ambao ulikuwa umeanzishwa na sisi Kariuki akiwa waziri wakati ya Uhuru Kenyatta. Hakuna wewe mwenyewe Kasongo. Tuketi kwa ofisi uangalie makaratasi ujue ni nini kimefanyika. Sasa kurudi kutuambia hapa utatetea kijana ati unaita Muthende. Muthende ana kura ya mbele. Bibi yake ana kura hapa. Tuye tukawa kwa Muthura. Na tujue ni Karinda ako na hii mambo, umesikia Rigiji amewaambia vile Karinda kanasema. Na akeroko tondo arambia gukua ni ndege muthenya wengi we goro icio. Riu ara ati arathia akiuga ati andeke atwandeke ati arona andu guku makaita ntigiriri.
Twetwe nthigiriri. Twetwe nthigiriri.
Mimi nimekuja kuwasihi, nimekuja kuwaomba hawa watu nyinyi watu wa Mbeere North, niwaambie na niwakumbushe, hakuna mboma haina mzee wake, na ile mboma ikiwa na mzee na mama, hata mama wakigombana kidogo, kuingia andui, mama huacha vita na mzee wake, wanaanza kupigana na andui. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Sasa tuko na andui ameingilia hapa Igembe North ambaye anaitwa ni Kasongo, akiletwa na Karinda na Roko na pia na yule mwingine sijui anaitwa yule anasemanga Anthony Gitari, yule senator wenu anaitangwa nani? Ambaye alipoteza network hata hajui kusema Attorney General. Sasa hawa ndio maagent wa Kasongo kuleta confusion hapa Mbeere North. Na kwa vile mmesikia Riggy G amesema, viongozi wengine wamesema, kwa vile Kasongo ameleta watu wa kujaribu kuharibu mboma yetu na kutoleta heshima katika jamii, na waomba nikipiga magoti, mkiona JMB hapa, mkiona Kevuti hapa, kiongozi huyu mwingine wa kutoka Embu, tafadhali, tafadhali, sisi tunalia kama mlima, sisi tunalia kama viongozi wa huku, sababu Kasongo anangojea kuona sisi, kuona nyinyi hapa Mbeere North, musikize yeye awaulize sasa, nyinyi watu hapa Mbeere mnaongeanga nini, na hata viongozi wenu hawana, hamuwaheshimu. Mimi nawaomba mutarudisha heshima ya JMB ya Muturi kwa kupigia Karisi kura. Mtampigia kura? Hebu nione kura ya Karisi tafadhali.
Karinda ametuzoea, anatuambia tumuhurumie, ati asifukuzwe na Kasongo. Munamuhurumia nyinyi? Mumekataa kumuhurumia? Hebu nionyeshe mmekataa, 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 mmekataa. Wewe Karinda, wakati vijana walikuwa wanapigiwa kidnapping huku, wakati akina Billy Mwangi walikuwa wanashikwa, wewe ulienda holiday London, ukaacha huku vijana washikwe. Aende asiende? Aende asiende? Unasema tukuhurumie, lakini wewe ulitupea mahindi ambayo haimei. Unatuhurumia sisi tuweze kuhurumia. Aende asiende? Aende asiende? Wewe Karinda, wakati miraa na mogoka inabaniwa, mumekoliudu na Roko kuharibu ile bei ya pale Siakago. Aende asiende? Aende asiende? Mwambie akwende, akwende, akwende. Mumeamua kabisa. Tegeteru.
Kwamba Biblia inasema shetani anajulikana kwa mambo matatu, na hiyo ni Biblia. Ati yeye huja kuiba, kuua na kufanya uharibifu. Na kwa hivyo hawa ni watu werevu. Naona sasa wanajua shetani ni nani katika taifa letu la Kenya. Na hiyo si siasa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, lakini vizuri Archdeacon, kwa sababu rais anayetawala Kenya aliombewa sana kanisani. Ni vizuri tuseme aheshimu kanisa mara tena. Wachungaji wakizungumza asikie, na hiyo si siasa. Manake yeye amefanyika rais kupitia kwa kanisa. Na mwisho tumwambie hakutumiwa askari na Rais Kenyatta. Alikubaliwa afanye siasa yake. Tafadhali akubalie na sisi tufanye yetu. Sisi hatuna fujo na hatuna fitina na mtu.
Leo tumerudi tukiwa na furaha, na nasema ninyi mna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Sababu siku ya leo firstborn wa kwanza wa United Opposition anazaliwa mlima huu hapa Mbeere North, naye ako hapa na sisi Bwana Karis. Na una bahati my brother, sababu leo wewe unapata baraka kutoka kwa Reverend Dorcas Rigathi, who was ordained just yesterday.
Yaani amekuja fresh from the kitchen akiwa na blessings moto moto, na vile atakuombea siku ya leo Karish, maombi yake yataenda direct mbinguni na wewe utaingia bungeni. So una bahati and we are very happy to kick off our campaigns hapa kwa Mlima. This is the first joint campaign ya the United Opposition ya Kenya for a united opposition candidate. Ni mara ya kwanza hapa. Na nataka mjue ya kwamba mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Jubilee na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ile serikali kwisha na serikali mpya kuundwa, iliundwa kwa by election mlima huu kule Kiambaa. Kuna kajamaa kanaitwa Kawanjiku, kalitunyorosha huko kakaingia bungeni. That is how this government ilianza kuundwa. Ilikuwa Mlima Kenya. Na naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karish.
Ni hili sasa. Ukiangalia siasa ya Kenya, hii kiti ya Karish hii si kiti ya Karish. North Mbeere election or by election is not a by election for North Mbeere. Yeah, Mbeere North, sorry. This is an election, united opposition against the sitting government, Kenya Kwanza. So when you go to vote there, unapotoka ukapige kura yako, ujue ya kwamba saa hii kila Mkenya anaamini mlima iko kwa united opposition. Si tunaamini hivyo? You imagine if we lost this seat. Sasa itakuwa inaonyesha nyinyi watu wa mlima mko kwa Kenya Kwanza. Si itakuwa inaonyesha hivyo? Kweli nyinyi mko Kenya Kwanza? Sisi kule Ukambani tunasemanga one term. Na hapa nyinyi mko wapi? Hapa ni watu wa one term. Sasa kama nyinyi ni watu wa one term, tafadhali hata mkipewa pesa kiasi gani, hata wakileta polisi kiasi gani, mhakikishe ya kwamba mtajitokeza kwa wingi, mlete Karish bungeni. Karish atakuwa the first MP wa United Opposition. Na tukianza pale, tutaendelea tukamalizie 2027, tuhakikishe ya kwamba hao wako mbele yenu hapa wameingia serikalini na wamekomboa nchi, kwa sababu hao ndio watakomboa nchi yetu ya Kenya.
Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyuambora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karish, sababu Karish hana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa, na ili kuhakikisha ya kwamba ile boma ya hapa, sababu nilisikia ulisema kichwa, kuna shingo na mwili. Wale wameshikilia Embu hii, wazee wa kuheshimika ambao ni lazima tushikilie na tusupport Karish, tusupport Kivuti na JB ili tutoe aibu, sababu kuna wale wengine wanataka kuleta chuki, kuna wale wengine hawataki tuheshimu, na wanaweza pia wengine wanafikiria hii mboma ama huku Embu huku Mbeere North hakuna wazee ambao ndio wenye mboma. Kwa hivyo watu wetu, ili tuhakikishe tumeonyesha yule mtu ukweli ya kwamba nyinyi mnaheshimu familia, mnaheshimu viongozi wenu, naomba ya kwamba Kivuti, JB, hawa wazee wako hapa tukiwa ndugu zako kutoka pande ile nyingine, maombi yetu na nguvu zetu zote tuko hapa, and I'm sure just like Karish Ascent atakuwa mtoto wa kwanza wa United Opposition Alliance, and we are going to make sure huu muungano umesimama ili tuweze kuokoa Kenya.
Asas, tuko na viti juu, mwaweza elekeza watu kule juu. We have a big space. Isiye na ile kwaya. Na tufanye haraka haraka tafadhali.
Kabae, nikabae, kabae. Ũtũũro wa kanitha ĩ wĩ.
Ndigũthethũka na ndikwĩũgũra, nĩnduĩte itua no ngũrĩkia na ndingĩhota kwĩringia ndĩ nyiki, na mũgogo kuona nĩũtenderete, nyita guoko baba ndĩkie rũgendo. Ndigũthethũka na ndikwĩũgũra, nĩnduĩte itua no ngũrĩkia rũgendo na ironda nĩ arĩa tũthiaga thiritũ nao mogama no ngũthiĩ na mbere. Ndigũthethũka na ndikwa na kũhoya baba ũnjehererie gũthira tũtige kũnyarirĩka ũrĩa ũtuaga cira na ndikũrũgama no ngũthiĩ na mbere. Ndigũthethũka na
Makofi yao, makofi yao. Makofi mazuri kwa kina mama hawa kwa hiyo kwaya.